Mbio za kuwania top 4 zinaweza zikawa hivyo, lakini ni mbio za kujiweka salama kwenye ligi kwa sababu hakuna alikuwa salama. Mara nyingi imezungumzwa ukiacha Simba na Yanga hakuna ambaye yuko safe kwenye msimamo wa ligi, yoyote anaweza kuwa popote. Kwa hivyo hii inafanya ligi kuwa ya moto kwenye kila mchezo. Hakuna mchezo ambao hauna umuhimu kwa timu yoyote, na muona KMC hapo uko ugenini, lakini walikuwa na fight at least wapate alama kwenye mchezo huu ambao zingewafanya waweze kuwa salama zaidi katika msimamo wa ligi. Haikuwa bahati kwao, imekuwa bahati kwa Azam FC. Juhudi zimelipa. Rogers Kola anafunga magoli mawili ambayo yanaipa Azam alama tatu zinazowafanya wakae katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu, mechi nzuri ambayo iliisha kwa Azam FC kupata faida ya alama tatu mbele ya KMC.
Na msimu huu kumekuwa na hiyo tofauti ya kwamba timu zenye uhakika ni mbili tu. Pengine unadhani kwa maoni yako inatokana na nini hasa?
Ushindani na timu kujipanga, timu kujiimarisha na kila timu kutaka alama tatu kwenye kila mchezo. Na of course hakuna timu ambayo haipendi kuwa kwenye top flight league, yani kwa maana ya ligi kuu, hasa kutokana na pesa ambazo zimewekezwa na wawekezaji chungu mzima. Azam wameweka hela, NBC wanadhamini ligi, TBC wameweka hela na wadhamini wote ambao wameweka hela kwenye ligi. Kwa hiyo haijawahi kuwa nyepesi kwa timu kujiweka katika mazingira mazuri ya kubakia katika sehemu ambayo ina faida kubwa kama hii. Watu walikuwa wakistruggle huko nyuma kutafuta uwekezaji, kutafuta pesa. Sasa pesa zimewekwa, pesa zipo kwenye ligi. Kwa nini ushuke kirahisi? Na ndio maana unakuta huo mvutano unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa hivi ukiangalia tofauti ya mtu ambaye kwa nafasi ya mwisho Coastal Union alikuwa na alama 21 na timu ambayo ina alama 31 kwenye nafasi ya 4 Geita Gold, tofauti yake ni alama 10 tu. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo gap ni dogo na hakuna ambaye yuko safe. Alama 10 unazungumzia ni mechi tatu labda au mechi 4 kwa point 12. Kwa hiyo ligi ni ngumu, kila timu inahitaji nafasi, kila timu inahitaji alama, na ndio maana unakuta mechi zinakuwa ngumu kama hizi. Vinginevyo ungekuja kuta hizi mechi ambazo zimechezwa leo zote tatu zote zimeisha kwa ushindi wa machi ya goli moja. Geita ameshinda goli moja, Mtibwa ameshinda goli moja, Azam FC ameshinda 2-1. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo ligi iko very tight, very tough, kila mechi inakuwa ni ngumu, kila mechi inakuwa ni ya kupambana kwa machozi, jasho na damu ili kupata alama tatu.
Naam, kwa kumalizia tu nikuuliza swali chokozi. Kwa mara zote ulivyokuwa ukitangaza mpira, ulishawahi kuonea huruma timu?
Hapana, kwa sababu mimi naamini naweza nikajionea mwenyewe huruma kwa kutangaza mechi ambayo ina magoli, lakini sijawahi kuionea huruma timu.
So far mechi ipi ambayo umeenjoy mpaka sasa ambayo imekuwa na magoli na imekukosha kwenye utangazaji?
Ziko nyingi, ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Nimetangaza mechi ya Coast dhidi ya Geita, nimetangaza mechi ya Yanga na Ruvu Shooting, nimetangaza mechi za Simba chungu mzima msimu huu. Kwa hiyo zote hizo zilikuwa ni mechi ambazo kiukweli nilikuwa na enjoy kutangaza. Mechi yote ambayo nilitangaza na ilikuwa na magoli ndani yake, kwangu mimi ilikuwa ni enjoyful.
Ushakuvutiwa kwa namna unavyosherehesha magoli na ni goli lipi ambalo mpaka leo ukilisikiliza hili bwana hili huyu mimi?
Faisal Salum Abdallah alifunga dhidi ya Ruvu Shooting. Ya, ile ilikuwa miongoni mwa magoli ambayo nilijaribu kuwauliza waliompa jina la Faisal kwamba kwa nini aliitwa Feitoto? Kwa nini ana mambo ya kikubwa sana? Kwa hiyo ili moja kati ya comment ambazo huwa zina rotate kichwani kwangu mara kadhaa, na Azam TV kwa namna ambayo naweza kusema ni coincidentally wakawa wanaweka kwenye promo tofauti tofauti. Kwa hiyo ziko mechi nyingi. Kama moments za mtangazaji kukumbuka ni nyingi sana, lakini that's one of the best.